Sijasikia. Misungwi safi. Sawa, mimi huwa na kauli mbiu yangu au kauli mbiu ya chama. Nikisema AAFP, nyie mnasema mabadiliko lazima. AAFP! AAFP, sijasikia. Huku nyuma sisikii. AAFP! Sawa kabisa. Awali ya yote napenda kusema natoa shukurani yangu kwanza kwa wingi wenu mlivyotupokea vizuri. Mimi kwa majina naitwa Safia Suresh Huseni, ndio mgombea ubunge wa jimbo la Misungwi. Mimi leo sina mengi ya kusema. Changamoto zenu kuanzia ukulima, stendi, maji, kila kitu. Naomba leo nitamwachia rais wetu, rais wetu wote, rais wetu ambaye ni jemedari. Kwa kweli huyu ni jemedari, wala hatishiki. Hata mimi sitishiki pia. Niko vel kwa ajili ya kuwasimamia wana Misungwi wote. Nitawasimamia endapo mtakwenda kunipigia kula tarehe 29. Haina haja ya kubabaika. Kwenye karatasi ya kula mimi ni namba 1. Ukifika wewe tiki. Na wala usitishike, na wala usiogope. Hakuna kitakachotokea, wala hakuna chochote kibaya, kwa sababu sisi tuko katika sheria. Hatuwezi kuogopa. Msiogope, maana tunataka mabadiliko. Na mabadiliko haya yanaletwa na watu wa AAFP, chama cha wakulima. Tunataka tukawatetee wakulima. Misungwi leo, jiografia tokea tumepata uhuru, Misungwi haijawahi kubadilika. Uongo uongo? Yaani kila siku tuko pale pale. Hatujawahi kubadilika hata siku moja. Yaani sisi tokea tumepata uhuru kila siku tunapata ahadi. Sasa ahadi zetu sisi wana AAFP tunakwenda kuzitekeleza bila wasiwasi. Endapo mtakaponichagua mimi Safia Suresh Huseni siku ya tarehe 29 kuwa mbunge wenu mkanipitisha, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Kingunge Ngombale Mwiru kuwa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, tutakwenda kuwatekelezea yote ambayo yamepita huko nyuma na kwenda kuwatengenezea mambo mazuri na pia kuwaondolea maumivu ambayo mmeshayapitia kwa muda mrefu. Mmekuwa na maumivu kwa muda mrefu. Sasa mmepata watu wa kuwasemea, mmepata watu wa kuwatekelezea. Yale yote ambayo mliokuwa mnayataka sasa yanakwenda kutekelezeka sasa baada ya tarehe 29. Kwa hiyo tunaomba kula zenu wana Misungwi, wana Usagara pia kata yangu, lakini pia nilikuwa napenda kusema msiogope. Hakuna shida yote tarehe 29, wewe nenda katie tiki yako nyumbani mapema, hakuna atakayeweza kukusumbua. Kwa amani tu. Mimi kama mbunge wenu nitakwenda kupiga kula mapema na nitarudi. Mimi sina mengi ya kusema kwa leo, ila ninaomba kula zenu wana Misungwi, na ninamwombea kula rais wetu wote Kingunge Ngombale Mwiru. Huyu ndio jemedali wetu Tanzania sasa hivi, ambaye anaogopeka kila sehemu sasa hivi. Ni machachari. Yaani ni machachari kweli kweli. Sio mtu ambaye yule vile mlivyokuwa mnaogopa. Mwenyezi Mungu alitupa yule na akatuondoa, lakini safari katuletea mwingine. Kwa hiyo msiogope, msifanye kuogopa. Tumepata rais jemedari, rais ambaye haogopi. Kama mimi ambavyo nitakwenda kuisimamia Misungwi bila kuogopa. Tumeshachoka na ahadi zao, tumechoka kuumizwa kila siku. Sasa tunakwenda, hata watakaosema kwamba oh, mimi siwezi kuongea na wabunge pinzani, kwani hizi kodi tunazolipa wanalipa wao peke yao CCM? Si tunalipa wote kodi, tunalipa kodi wote, tunalipa ushuru wote, tunalipa kila kitu, lakini kwani wanaoenda kutengenezewa ni CCM peke yao? Tunakwenda kutengeneza wote maendeleo. Kwa hiyo tunasema tarehe 29 msiogope, nendeni mkapige kula, mkampigie kula rais wetu, mkanipigie mimi kula. Tutakwenda kuyafanikisha hayo yote ambayo mlikuwa mkiyatarajia. Awali ya hayo napenda kusema tu kwamba mimi sina mengi kwa kweli, nimkaribishe tu mwenezi wangu aendelee kumuita mgeni wetu rasmi, kwa sababu huu leo mkutano ni wa kwake. Kwa hiyo sitakuwa na nguvu sana leo ya kuongea. Asanteni sana.